Ikiwa ni 1 to 1 mtaani, tutakutana tena katika chimbo ambalo linawavumbua washikaji ambao hawapendeti kwenye engo kubwa ama kutazamwa kwenye TV kubwa, lakini sisi kama News Update bado tunakuletea hizi exclusive kutoka kwa washikaji ambao tunakuwa tunapiga nao stories, ndio? Yes, karibu sana. Hii ni News Update Media, mimi Maximuna, na leo bana tuko na mshikaji mmoja hivi anaitwa Bacha Boy. Bana Bacha Boy anasumbua sana na ngoma yake inaitwa Karembo. Bacha Boy, bana Bacha anakuaje?
Safi kabisa, habari uzima.
Kinyamwezi.
Ah, Kinyamwezi.
Karibu sana mwanangu, uko live sasa hivi.
Ah, sawa sawa.
Umepoa mzee wangu.
Ah, hamna bro.
Umepoa sana.
Ah, hamna basi.
Nasema hivyo kwa sababu most of time unakutana na wasanii wengi wa new generation kama wewe. Umewazidi, amini kwamba umepoa Kinyamwezi.
Sawa sawa, asante bro.
Yeah, unajisikiaje kwa hapa?
Ah, najisikia fresh sana. Kwanza najisikia fresh kwa sababu nipo hapa pia natarajia kupata vitu vingine.
Yeah. Kwa nini Bacha Boy? Hivi jina la Bacha Boy lilitoka wapi?
Jina la Bacha Boy kwanza nakumbuka mara ya kwanza nipo studio nilienda kwa jina lingine, lakini lile jina nilipewa na director Paza. Akanambia inform majina yako, ingiza majina yako yote mawili, alafu tupate jina moja. Ina maana ya Bacha Boy ni maana ya Baraka China.
Baraka China.
China. Eh.
Okay. China maana nini?
China ni jina langu la familia.
Oh, jina la familia.
Yeah.
Sasa mshikaji wangu ambao unanitazama sasa hivi, sio unaulizwa jina, hivi jina lako lilianzaje? Ni kinemu yako? Ah, mimi nilikuta tu. Umeona Mnyamwezi kanyosha. Jina lazima iwe na maana mshikaji wangu. So, Baraka China.
Yeah.
Hongera sana mzee wangu.
Asante sana bro.
Tukakuta kitu Bacha Boy.
Ndio.
Unafanya muziki mmoja mzuri sana, muziki ambao watu wengi wanaupenda. Unafanya muziki mmoja sasa hivi watu wanaupenda kinoma noma, muziki ambao tunaimba na watoto wa kike sana, tunabembeleza sana. Iko nini ikoje?
Hiyo yani kutokana na sisi wenyewe pia mazingira ambayo tuliopo na changamoto ambazo tunakutana nazo. Changamoto zipo nyingi. Changamoto zipo nyingi kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ambazo unapitia kwenye mahusiano.
Okay.
Pia ndo zinata.
Safari yako ya muziki ilianza lini?
Safari yangu ya mziki ilianza 2013.
Oh.
Kitu kikubwa ambacho kinakatisha tamaa kuanzia kwenye upande wa kurekodi, upande wa kushuti, upande wa interview, ni vitu ambavyo vinasumbua sana.
Okay.
Unaona, gharama, unakuta mtu akiangalia gharama unakuta ya kurekodi, gharama ya kushuti, gharama ya kupeleka nyimbo redioni, interview.
Okay. Gharama za kupeleka nyimbo redioni unamaanisha kitu gani? Kitu gani hapo ambao mimi sielewi?
Kitu ambacho kipo kiuhalisia kwamba unaweza kupeleka ngoma redioni alafu isipigwe.
Kweli?
Yeah.
Ulisha kufanya hivyo?
Ndio.
Ulipeleka redio gani? Kwa specify hapa. Anyway, specify redio gani? Hapo Mbeya au?
Yeah.
Redio gani haikupiga nyimbo yako?
Redio. Yani kiufupi nyimbo inapigwa hiyo siku utakapoenda, lakini after hapo ngoma inaachwa, ngoma ipigwi tena.
Hawapigi tena. Unadhani kwa nini wanafanya hivyo?
Nadhani sijui changamoto labda wao wanaweza kawa wanaelewa zaidi, lakini kwa upande wa msanii huwa tuna uwezo ukajua sababu ni nini. Lakini kwa mimi naweza kawa naelewa kwamba kwa sababu moja au nyingine ambayo inaweza kasababisha kuto kupigwa ngoma, huenda kwa kuna vigezo vyao wanavyoangalia, huenda kama ngoma mbovu au ngoma imekosa msimamizi.
Okay.
Unajua ngoma inapoenda redioni lazima ipate msimamizi ya mtu ambaye ataiangalia ile ngoma na kuhakikisha inapigwa muda wote.
Simamizi, yeah. Wewe ulipeleka ngoma gani? Radio gani?
Ishapeleka Ibon, ishapeleka
Iboni FM.
nikapeleka Musti, redio nyingi nyingi tu ambazo nimepeleka ngoma.
Bacha, sasa hivi watu wanakufahamu pakubwa sana Green City.
No.
Changamoto yako kubwa ni
Hizo zingine sijawaambia kabisa wanaona tu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Seme bado ngoma nazo nyingi na bado zingine sijaziachia live.
Sawa. Sasa mimi nisiongee sana, washikaji pale wanasubiri wewe uimbe.
Yeah.
Watu wanasubiri pale bana, koli yako lishuke. Mimi nakukabidhi mic hapa.
Yeah.
Tunaimba ngoma gani?
Ah, naimba Karembo.
Karembo.
Yeah.
Bana, kamera yako hiyo hapo, mic yako hiyo hapo iko on hapo.
Sawa sawa. Yo, this my name is Bacha Boy Music. Yeah. Nikilala wangu moyo pupa, nahisi kama unanita, yako marashi mwilini, hadi najiogopa, kifuani chusa sita.
Oh. Goosebump.
Nikilala moyo pupa, nahisi kama unanita, yako marashi mwilini, hadi najiogopa, kifuani chusa sita.
Oh yeah. Oh yeah. Goosebump.
Nimenasa sio utani, weka lembo, umenikamata, akilini unapita pita, sosilisha data, unanipa vitu lo napenda, mimbali siwezi kwenda, we mlembo miaka kenda, weka toto ntakulinda, oh la la la,
Oh. Oh. Kwenda. Oh yeah. Karembo. Goosebump.
oh my love, wangu moyo juu juu juu, oh my love, wangu moyo juu juu juu, na nilivyopenda, wangu moyo juu juu juu, oh my love, wangu moyo juu juu juu, jitenge mbali, mbali na masponsa, jitenge mbali, mbali na visorona, ukienda mbali, wangu moyo utakonda, ukibaki nami, wangu moyo utapona, moyo utapona, wendo yangu dawa, nimekuzoea.
Oh yeah. Oh yeah. Ju ju ju. Yes. Oh yeah. Nice. Nice, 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 nice. Hatari sana, hatari sana. Inatosha, inatosha Bacha Boy.
Thank you.
Usiende mbali, ukienda mbali bana itakuwa bad for the game.
Thank you.
Mi ukiona wewe si ndo napona. Oa, sio maneno yangu bana, ni maneno ya mnyamwezi wangu Bacha Boy.
Yes.
Bana, saluti sana, ngoma kali, uandishi pamoja na melody ni kinyamwezi kabisa.
Sawa.
Hivi nani huwa anakuandikia?
Naandika mwenyewe.
Andika mwenyewe.
Yeah.
Okay, pandisha mic yako tu fresh, yeah.
Naandika mwenyewe.
Okay. Saluti sana mzee wangu. Kazi ni tunaziona ni nzuri, lakini pia comment kule mjini YouTube ni kubwa sana. Hitaji lako kubwa sasa hivi ni support. Bila shaka Wanyamwezi ambao wametutazama sasa hivi wataona namna gani tunaweza tukamsapoti Bacha Boy kwa uwezo ambao umeonyesha. Binafsi mimi nakwambia una kipaji kikubwa sana mshikaji wangu. Yeah, keep going mbele kweupe mshikaji wangu. Mimi nikushukuru kwa time yako, lakini bado kabla sija achana na wewe hapa unapatikanaje? Kwanza unawaambiaje mashabiki? Mashabiki zako unawaambiaje?
Kwanza nataka niwaambie mashabiki zangu wote popote pale ambako walipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ndani ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya.
Yeah.
Please, naombeni mnisupport kijana wenu kwa sababu na ndoto na tamaa kubwa ya kuhakikisha nafikia malengo yangu.
Okay.
So popote pale mlipo, kiona tu
Interview.
interview, popote pale ulipo, please naomba ni support.
Yeah. Safi sana.
Nahitaji support kubwa na kiu na tamaa kubwa ya kufika mbali.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Nje na hii interview bana, Bacha Boy unapatikana kwenye mitandao ya kijamii, si ndio?
Yeah.
Yes, so jiexplain pale unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii waweze kukufollow pale ili mambo makubwa yaanze pale.
Yeah, kwa YouTube napatikana kwa jina la Bacha Boy TZ. Naingia pale. Yeah. Kwa Instagram napatikana kwa jina la Bacha Boy TZ. TikTok Bacha Boy TZ, Bacha Boy TZ. Unakuja Instagram hivyo hivyo Bacha Boy TZ.
Okay.
Yeah.
Bana, shout out to you, lakini pia umeeleza Kinyamwezi sana. Mnyamwezi wangu hapo Kaimada kwa kueleza kwamba all digital platform anapatikana kama Bacha Boy TZ. Si ndio hivyo eh?
Yeah.
Yeah, Bacha Boy TZ. Sasa mfollow pale mshikaji wangu, alafu mtakutana mpige mastori mengine makubwa, mambo ya kusapotiana na kupeana matag yataanzia pale, si ndio? Yes, bana Bacha, mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Yeah, mimi nikushukuru kwa time yako. Umefanya poa sana, lakini pia tutarajie makubwa baada ya hichi.
Yeah.
Bana, time yote hiyo tulikuwa na mnyamwezi wetu Bacha Boy. Bana, mnyamwezi kabisa kutoka Green City. Bana, tumeimada hii hapa.
Mimi ni Max Muna, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Max Muna. Good thing happen for you ambao umeitazama, lakini shout out to you ambaye ulikaa na mimi muda wote, mshikaji wangu.